Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Waheshimiwa wabunge, nilipaswa kuleta matangazo kwenu, lakini naona makatibu bado hawajaleta hayo matangazo. Kwa hiyo tutaendelea na ratiba yetu. Tangazo litakapokuja, wageni wetu mtatangazwa, msiwe na wasiwasi. Katibu.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo kipindi cha maswali na majibu kilivyokamilika kwa Wizara ya Katiba na Sheria kutoa majibu ambayo yameulizwa na waheshimiwa wa Bunge. Endelea kufuatilia vipindi vya Bunge TV kwani mjadala utaanza punde tu ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii itawasilisha hotuba yake makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Jina langu naitwa Paul Alphonse, nimeshirikiana na mtangazaji wa lugha ya alama Habib Othman Upurute, na baadaye tutakuwa na Jen Malumbo na
Asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa uchangiaji mchana tutakaoanza nao jioni leo, Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso na wengine wataendelea kuitwa kadri muda wetu utakavyokuwa unakwenda. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni ambao hawakupata fursa ya kuingia asubuhi, wameingia baada ya tangazo la wageni. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mipango Dodoma wanaotoka jimbo la Kiwani Pemba, wakiongozwa na Spika wa Bunge wa chuo hicho ndugu Muslim Chumu. Karibu sana. Karibuni sana wageni wetu. Tunao pia wageni 22 wa Mheshimiwa Idi Kasim Idi ambao ni watendaji wa kata kutoka jimbo la Msalala mkoani Shinyanga wakiongozwa na ndugu Abel Kaholwe. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao pia wageni 20 wa Mheshimiwa Festo Sanga ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanaotoka Makete mkoani Njombe wakiongozwa na ndugu Tegemea Mbogela. Karibuni sana. Tunao pia wageni watano wa Mheshimiwa Alois Andrew ambao ni wadogo zake wanne na shemeji yake kutoka mkoani Tabora wakiongozwa na mdogo wake ndugu Isaya Kifuka. Karibuni sana. Tunao pia wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, nao ni wageni 29 ambao ni walezi wa watoto na wamiliki wa vituo vya kulelea watoto yatima kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa na Dodoma. Wamekuja kujifunza namna Bunge linavyoendesha shughuli zake, na hawa wanaongozwa na Sister Priscilla Zakaria. Karibuni sana sana sana, na tunatambua mchango wenu wa kutusaidia kulea hawa watoto yatima. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za Bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.